Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Angalia kama kaandika sawa, halafu ndio usaini.
Ndugu Chibago Hosea Fadhili amepata kura 34. Ndugu Matula Pasco Mwembano amepata kura 21. Ndugu Mburusi Mohamed Jafari amepata kura 8. Ndugu na matokeo haya, ndugu Chibago Hosea Fadhili aliyepata kura 34 ndiye kura ya juu kabisa iliyopo katika kura hizi.
Lakini pia nichukue nafasi hii sasa kuwashukuruni wajumbe wote ambao nyinyi wajumbe mlituona sisi wapiga kura mmoja mmoja na mkatupima. Mimi ninaposimama hapa mbele kwa kuwa na hizo kura ambazo zimeongoza, haina maana mimi ni bora kuliko wenzangu. Mimi kusimama hapa mbele kuwa na hizo kura haina maana mimi ndo nina uwezo kuliko wenzangu. Naomba niliseme hili mbele yenu na mbele ya wenzangu kwamba mimi ni sawa na nyinyi wote. Sisi wote ambao tumeshiriki kwenye mchakato huu, sisi wote ni washindi. CCM oye! Kwa sababu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi hatuangalii mtu, tunaangalia chama kwanza. Mimi nimeongoza kura tu, lakini anaweza akateuliwa yoyote, hata ambaye hajapata kura. Maana yake mimi kama mwana CCM ambaye ninayefuata kanuni na taratibu, ni lazima nipokee hilo pia. Kwa hiyo mimi itoshe tu kusema kwamba niwashukuruni sana. Asanteni sana wale ambao mmenipigia kura. Asanteni sana wale ambao mjanipigia, kwa sababu mmetimiza haki yenu kidemokrasia. Nchi yetu ni ya demokrasia. Ukiona siku zote kila kitu ukifanya hauna mwenye kukukosoa, una dosari. Lakini ukiona ukifanya jambo lolote kuna watu wakakukosoa, wakasema bado tunatamani ujiandae, maana yake wewe uko kwenye vipimo vizuri. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwashukuruni nyote kwa umoja wetu, kwa nguvu yetu na kwa jinsi zoezi zima ambavyo limeendeshwa kwa uwazi na ukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, umenipa nafasi tu hii nitoe neno la shukrani. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. CCM oye! CCM safi! Kata ya Makulu juu! Asanteni sana.
Haya, nafikiri mwenyekiti.
Asante mwenyekiti. CCM oye! Asanteni sana. Mkutano mkuu wa kata wa chama dume, chama namba 1 Tanzania, na kwa niaba ya watiania wenzangu wagombea wote 24, tunawashukuru sana ninyi wapiga kura, wajumbe halali wa mkutano huu. Asanteni sana. Mmeonyesha kwa vitendo jinsi gani chama hiki kilivyokuwa na demokrasia kubwa, na hasa kwa wale wajumbe wa mashina, nyie mmefanyika kwa baraka kuweza kuiandika historia mpya ya chama hiki kwa kupiga kura kwa mara ya kwanza katika mkutano huu. Lakini vile vile kwetu sisi watiania, kwa maana wagombea wote, bila kujalisha idadi ya kura ambazo tumepata, tunaahidi kutoa ushirikiano mkubwa sana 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 kwa mwenzetu ambaye ameongoza kura au mwingine yoyote atakayepata uteuzi wa mwisho wa vikao halali vya chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Chama chetu ni kikubwa kuliko mtu. Kwa hiyo kokote tunapokuwa tunakwenda tunakitanguliza kwanza chama chetu mbele. Kwa hiyo tunapoondoka hapa tunaondoka wote tukiwa ni washindi. Tunaondoka hapa wote tukiwa ni wamoja. Labda Yeye bwana mkubwa ndo atufukuze, ambia tusiwataki tena. Lakini kama akituambia bwana nataka muwepo hapa, na sisi tutakuwepo. Na sisi hatuondoki. Safari hii tumeianza, tulikuwa tunaongea watiania kule nje tulivyotoka, ni kwamba sasa ndio safari imeanza. Na hata katika chaguzi zetu za ndani ya chama pia msishangae mkiona tena sura hizi zimekuja, nia ikiwa moja tu, kuendelea kukijenga na kukiimarisha zaidi chama hiki. Maana chama hiki kimeanza tu, tunajua tarehe kilichoanzishwa. Ilikuwa ni muungano wa ASP na TANU, lakini hatujui CCM itaisha lini, tunajua ilianza lini. Kwa hiyo kitaendelea kuwepo, kitakuwepo na kuwepo zaidi. CCM oye! Nashukuru sana. Sisi wote hapa mnapotuona tuna tabasamu za nje ya uso, hata ndani pia ya nyoyo zetu. Lakini pia kingine kikubwa, safari imeanza. Tutasikia na wenzetu huko. Lakini vile vile sisi ndani tunajipanga. Inawezekana pia tukapata mtelezo vile vile, wasiingize timu uwanjani. Kwa hiyo sisi tukaendelea. Ila kama wakiingiza uwanjani basi twende tuna 5G. Siku hizi hamna 4G, kuna 5. Tunawapiga mchana kweupe, tumemaliza. CCM oye! Asanteni sana, nashukuru sana.